Usijali mpenzi wangu, na nimekuelewa vizuri. Mimi naamini Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, ili swala nitalifanya kwa wakati. Na kama unavyojua anasema sana maneno. Usiwaze tu, anayetoa riziki ni Mungu na anayejua kesho yangu ni Mungu. Haya mengine tu ni kelele tu.
Basi sawa babe. Mimi nakuombea Mungu akusaidie ili uweze kunipatia.
Kweli dua zako zinaendana na mimi, kwa sababu unavyoniombea vitu vizuri ndivyo Mwenyezi Mungu anavyonifungulia. Hayo maneno mengine unayosikia kwa watu, sijui atatoboa lini, sijui nini, wao sio Mungu. Ila bali niamini ninachokifanya kwa sababu nakijua na nitafika kwa uwezo wa Mungu tu.
Asante sana babe, nashukuru.
Wewe bado unaita takataka yako? Sinakuuliza wewe. Hivi unajitambua kweli wewe? Unajielewa? Uko na mwanaume ambaye hajielewi, haeleweki, mwanamke mwanaume ni upi ni nani? Unajitambua wewe?
Lakini dada.
Ah, lakini nini? Wewe ni binti ambaye unatakiwa upate mwanaume ambaye anaweza kukusaidia na kutimiza ndoto yako, na sio kutembea na vijana vieleweki. Kijana anasuka, hana kichwa, hana nyuma wala mbele.
Lakini dada, ni lini tumeweza kuingiliana kwenye mahusiano? Mbona mimi sikufuatilii? Mimi sifuatilii mahusiano yako. Kwa nini wewe kila siku mimi tu, mimi tu, mimi tu?
Kwa hiyo naamini hiki kitakataka chako na kenyewe kitakuwa kama Diamond. Unadhani ni kulala kwa mke anakuwa kama Diamond? Jitambue na ujielewe. Iga mfano kutoka kwangu mimi. Mimi nina mienendo mizuri, unatakiwa upite njia na upita mimi na sio wewe.
Yule ni msanii na kuna siku atafanikiwa. Au kina Diamond, kina Harmonize walianza kama yeye, naye kuna siku tu atafanikiwa.
Kwa unataka kunikumbusha kwamba kina Diamond kina Harmonize ndio unataka uanze hivyo, anze maisha. Ukimaliza unakuja kunitegemea mimi. Dada, naomba hela mafuta. Jitambue. La sivyo nitakubutua na huyo mpumbavu wako. Jitambue na kuambia sitaki ujinga. Tembea na watu wanaojielewa. Hivi ndo mamangu anakuja hapa anasema mtoto wangu anatembea na mwanaume, unaenda kumuonyesha mako kwa huyu mwanaume huyu asiyejielewa. Shenzi.
Sasa unaenda wapi? Kitu tu kidogo hichi kinakufanya uondoke kweli?
Ah, unataka ujue unaenda wapi? Hivi mwanaume mbona hujitambui? Ninapambana kutwa kutwa, nahangaika na daiwa vikoba kama vyote kwa sababu yako wewe. Upendeze nikutunze, lakini sasa unataka kuleta mambo ya ujinga. Unatembea na kile kitoto cha kazi gani? Unanizalilisha wewe.
Ni kweli unachozungumza uko sahihi, lakini ni swala la muda tu. Kumbuka yule alikutangulia kwenye mahusiano. Unavyoniambia nimwache wakati huu, ni wakati ambao sio sahihi. Mdogo mdogo tu itafika wakati tu utapata nafasi ambayo unaitaka ukiwa peke yako, mpenzi wangu.
Aha, nikupe muda. Mbona mimi ninavyohangaika na kutunza, nahangaika na teseka? Mbona unihurumii? Huoni hisia zangu kwako?
Naomba basi ushuke chini. Nielewe bana. Nipe muda tu, kila kitu kinawezekana. Ujue tu yule nitamwacha taratibu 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 mpaka itafika muda nitamsahau kabisa. Naomba unielewe mpenzi wangu.
Ah, oya Chota Boy.
Mada.
Watagwan.
Na ndo hapo hapo.
Hello. Ah, oya we ni mbaya Chota Boy. We ni another level. We ni viwango vingine. Oya we ni noma. Oya hilo goma uliloachia juzi. Hilo sasa ndo mada kesi. Goma kali. Oya hatari. Hilo goma kila nikilisikiliza nikiwa nyumbani na yarudi na yarudi. Nikiwa barabarani na yarudi na yarudi. Nikiwa kanisani. Ah, maskini, kumbe kanisani hawaruhusu bongo flavor. Maskini. Oya, lakini hilo hapo goma. Hilo hapo goma, lakini kule YouTube. Oya kule sasa ndo mada case tunaoizungumzia. Yaani goma kule mwanangu limepose, kule goma limesizi, goma halijaenda Chota Boy kule YouTube mjini, sijui shida ni nini. Yaani goma ndani ya siku 3 halijafikisha viewers 100.
Kama unavyojua mambo yanaenda taratibu taratibu. Ili swala likifikia wakati wake, ngoma itaenda mjini.
Hey, kweli. Kweli Chota Boy, hapo kweli umenena. Maana hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mbuyu sijui ni mbuyu ulianza kama mchicha, sijui mchicha ulianza mbuyu, lakini ni kimoja inatufundisha kwamba kimoja kilikuwa kidogo kikaja kikubwa. No matter. Okay. Chota Boy, huyu ndo Shem nini?
Mimi shemeji yako.
Wow, Shem, mambo.
Poa.
Hello. Your name please?
Rosie.
Oh, Rosie.
Yeah.
Wow, Rosie ni maua na you deserve to be Rosie, maana Upo kama ua. Chota Boy, Usilipoteze hilo hapa ua, sawa?
Yes.
Limwagilie maji lizidi kushamiri. Wow. Sasa haya hapa ndo mapenzi sasa. Haya ndo mapenzi. Kwenye mapenzi lazima mmoja awe mrefu, mwingine mfupi. Vipi Shem? Urefu wa mpenzi wako huyo hapo, hujawahi muuliza kwamba uko juu anasemaje? See you later.
Okay.
Hello, Chota Boy, what a one.
Yes, boy.
Papa.
Nakubali.
Shem, see you. High five please. 25. Nipunguze uchangamfu Chota Boy. Okay.
Ndugu yangu, mimi nishakwambia ili swala la kuchanganya mtu na dada yake litakuja kutokea puani.
Huo mchezo niachie mimi kwa sababu si ndio nimeanzisha. Yaani mimi niko kama Messi. Mpira ukija naweka kwenye kifua, naweka kwenye goti, afu nyavuni. Wale watoto wa kike hawezi kunishinda mimi akili.
Unaongea kwa kudai sana. Wanasema siku ya kufanyani miti yote uteleza.
Babu, hiyo ni misemo ya wahenga. Wahenga wenyewe ndio sisi. Sisi ndio tulianzisha msemo. Kwa hiyo tulie. Kama vipi uangalie mchezo unavyoenda. Ta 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 utapata matokeo.
Okay, sawa. Wewe ni mtu mzima, nishakwambia yameisha na kuacha. Hivyo hivyo uendelee na mambo yako.
Aminie
Yatakapo kutokea puani, mimi nakaa pembeni.
Yale hayapiti puani tu. Yanapita hapa, yanatokezea huko. Hawezi kupita puani. Taanusa. Mwanangu tuelekee kule, tuachane nao.
Haya, sawa.
Yule mwenye chama atakunizoea. Yaani ikifikaga muda wangu ndo apige simu apeleke kesho ndo ajisikie karaha. Wewe subiri.
Shem kama Shem, Mrs. Chota.
Yaani wewe kama vile
Mrs. Chota. Shem kama Shem. I say habari za saizi. I say nawaita toka kule.
Salama.
Mko bize wenyewe mmefocus. Na unasikia na dunia ya leo wanakwambia mkaa bure si sawa na mtembea bure. Unaona, nyie mnatembea, mnatembea ndio maana mwisho wa siku mnapata kitu chochote. Ndio maana mmepata nini, mnapendeza wenyewe.
Kweli.
Unaona, mngekaa huko mimi hata nisingeona. Mmetembea, mimi ndo nimewaona. Unajua mimi nasimamia ujenzi huko eh? Sasa kuna fundi huyo nataka nikampokee huko. Si unajua njia zetu hizi ukimuelekeza hawezi akafika.
Kweli.
Kwa hiyo katika kuja hivi ndo nikaona nyie hapa. Nikasema, mbona kama wale nawafahamu? Mbona kama wale nawafahamu? That's why nikachukua hatua ya kuwafuata. Nikawa nakimbia, jamani, jamani, ala, ala. Mwisho wa siku mkanipa masikio ndo tumekutana hapa. Halo. Aisee, mbona hauongei? Unachangamka jamani, namna hiyo. Tuwe tunapendana sisi binadamu, kwa sababu tusipopendana tutapendana lini? Mwisho wa siku naweza nikasikia habari mbaya nikasema jamani, kumbe ndio yule.
Mnajua mimi mdogo wangu sio mwongeaji sana.
Ah, huyu ni mdogo wako? Wow, ndio maana nasema mbona mnafanana? Aise, wow. Na sasa mimi bwana na ujenzi huko, nasimamia nyumba ujenzi huko, sawa? Sasa kuna sehemu naenda kumpokea huyo fundi hapa juu. Si unaona hizi njia jamani?
Kweli zinatatanisha kweli.
Kwa hiyo nikasema okay, wale pale, mbona kama nawafahamu. Sisi chote. Kwa hiyo sasa nataka niende hivi nikampokee. Kwa hiyo nikasema niwape kwanza salamu.
Basi tunashukuru.
Wow, wow. Basi mimi napenda bwana. Hata Yesu alisema nipe maji ninywe, akaondoka zake.
Alafu dada, mbona kaka toka kule anaita sijui Mrs. Chota afu anafika hapa na kuangalia, yaani amekuchangamkia.
Yaani mimi
Ndio, kwani ulikuwa uoni?
haya niangalie mimi, unajua kabisa yule mbwa wako simtaki hata kusikia. Hana mimi namjulia wapi? Itakuwa wewe mlipuenga puenga na huyo bwana wako huko akawaona ndo maana akawajua. Mimi ananijulia wapi?
Lakini katika pita pita zangu nikiwa na yule mpenzi wangu, huyu mtu hata simjui, yaani sije kumuona kabisa.
Kwenye wapenzi watakuwa wewe bana, wewe na hicho kibwana chako mdoto mnapuyanga mweleweki, mnakuaga sehemu gani za kusimama ovyo ovyo tu mnatambaa tu barabarani. Tuondoke zetu. Msasa kuniambia na huyo bwana wako sitaki. Usinipandishe visukari.
Basi twende.
Hivyo jua mimi masuala ya kwenda Jumapili beach waga si mind mimi.
Au sio? Unapenda?
Sipendi hata kidogo kwa sababu wewe unanipigia simu, unaniambia mara mashuga zangu wanaenda beach vipi na siku moja tutoke, na kwa sipendi yani.
Sasa babe, yaani kunipeleka tu beach ndio kitu cha kumind.
Kule kupoteza muda, kama sehemu za kuenjoy zipo sehemu nyingi sana. Tunaweza ukaja ghetto tukaenjoy, tunaweza tukatoka tu tukaenda kuangalia mpira uwanjani Simba na Yanga. Sasa beach vipi?
Chota Boy. Chota Boy, hello. Oya mzee baba, Chota Boy.
Yeah.
Oya nakuona toka kule mwanangu na kuzumu. Oya Chota Boy, what a one, what a one.
Mhada.
Naona uko na hii Kitaalamu inaitwaje hii Chota Boy? Hii kitaalamu inaitwaje? Ni kama ndege zimeonana angani eh? Alafu na wewe sura singeni eh?
Ndiyo, kuna muda tulionana nilikuwa na dadangu.
Wow. Kwa muda ule nawakimbilia, kumbe ni wewe. Ulikuwa na dada yako yule.
Ndiyo.
Ah, ina maana yule pale Mrs. Chota huyu mdogo wake inamaanisha wewe. Wasanii, kumbe wasanii ndivyo mlivyo.
Ni ndugu tu, marafiki tu.
Chota. Nasemeje Chota? Tulia, wewe si unazidi kuwa Chota. Namaanisha kumbe wewe unachapa mdogo mtu, unachapa dada mtu na wote wamefall in love na wewe. Chota, na mimi nakuwa msanii, nakuwa msanii. Alo, usijali, Shem, usijali sawa. Simwambii dada yako. Chonde chonde chonde, simwambii sawa. Nyie endeleeni sawa.
Siondoke lakini ndugu yangu umeitwa hapa.
Na?
Ondoka bana.
Chota, usinikatae hivyo. Chota, mi mwanako. Eh? Au mpaka au nimwambie kwamba nanili nyimbo yako bado kule YouTube haifikishi nanili. Chota, siwe hivyo bwana. Shemu sijali sawa. Be humble, tulia sawa. Sawa eh? Mshindi atapatikana kanisani kama ni wewe au dada mtu sawa. Pambania kombe. Halo, Chota, see you, mimi naondoka sawa. Bwana.
Chota, unatoka na dadangu.
Hapana, sio hivyo. Kama unavyojua jamaa, akili yake waga haiko sawa. Na hizi tarehe ndo tarehe zake. Kitu kingine unatakiwa ujue, penzi letu hakuna mtu anayotaka. Na wewe amekuja kuharibu tu.
Maneno yako unayoongea hata hayaeleweki. Huyu kaka muda si mrefu nimetoka kuona naye na alikuwa anaita sijui Mrs. Chota, Mrs. Chota, na alivyotukaribia alikuwa anamface direct dadangu. Ni kwamba alikuwa anamaanisha yeye, na maneno aliyoongea hapa yananithibitishia zaidi kwamba unatoka na dadangu. Na kibaya zaidi, dadangu anachukia sana mahusiano ya mimi na wewe.
Kama umeweza kulijua hilo kwamba dada yako anachukia mahusiano ya baina yangu mimi na wewe, huyo kaagizwa na dada yako.
Nimejua kama anachukia kwa sababu anatoka na wewe pia, ndio maana ananichukia mimi. Hapendi mahusiano yetu kwa sababu wewe pia unatoka na yeye.
Mimi sitoki naye na siwezi kutoka na dada yako. Ni bonge. Mimi napenda mtu kama wewe. Si unajua, eh?
Ni bonge.
Na alipeleka wapi lile bonge?
Unamkandia. Unamkandia vibaya kwa sababu nimejua ukweli. Dadangu anatoka na Chota.
Sikiliza basi. Angel. Hao watu wengine sijui wamezaliwa tarehe ngapi. Mtu anakuta mnakula zenu bata hapa anakuja kuleta leta maneno yani. Huyu jamaa sijui.
Ndugu yangu, nilikwambia, tena nilikwambia zaidi ya mara 5. Nakwambia mara ya kwanza, mara ya pili huelewi. Nikakwambia hiki kitu unachokifanya ni kibaya na madhara yake ni mabaya, na wewe mwenyewe unajua kabisa wewe ni mtu mzima. Ukasema oh, sijui nyani. Umeona sasa viko wapi?
Sasa damu yangu kaa ujue. Lishatokea tatizo na mimi ni mwanao. Tuangalie jinsi gani ambavyo mimi tutaweza kulisolve hili. Eh? Kama unavyojua mimi nilikuwa nafanya hayo kwa mambo yangu kwamba mambo yangu yaende vizuri na wewe uweze kukaa vizuri kama mwanangu. Yaani unapokuja kunilaumu sasa hivi, tuangalie jinsi gani. Wewe ni mwanaume mwenzangu, nisaidie basi ndugu yangu.
Okay, sawa, unasema nikusaidie, nikusaidie nini? Sasa mimi hapa nakusaidia nini? Eh?
Kila kitu kishaharibika. Inabidi sasa hivi uangalie unaisaidia jinsi gani ili tuweze kurudisha Angel. Angel wangu nampenda sana. Na katika wanawake ambao nawapenda kama ulikuwa hujui, yule dada yake mimi yupo kwa ajili ya maslahi, mimi ninachukua maslahi kwake fresh, lakini Angel ndio yuko moyoni. Jaribu wewe ni mwanaume mwenzangu, ukaa uangalie unanisaidia vipi.
Yaani unasema Angel mwenyewe hatuelewani, unafikiri mnaweza mkaelewana? Yaani hata ningekuwa mimi nisingeweza kukuelewa hata kidogo. Yaani huwezi ukawachanganya mtu na mdogo wake. Yaani kwa ulichokifanya.
Halo? Kachomwa kisu?